Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Wanyama na Binadamu SACIDS imepongezwa kwa kubuni mfumo wa mawasiliano ya kidijitali ya kubaini, kutoa taarifa mapema na kuchukuliwa hatua za kutibu kwa wakati. Pongezi hizo zimetolewa na kaimu naibu wa makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Patrick Mwang'ingo alipokuwa akifungua mkutano wa uwasilishaji taarifa ya utafiti unaofanywa na SACID katika nchi za kusini na mashariki mwa Afrika. Profesa Mwang'ingo amesema mfumo huu wa mawasiliano kwa njia za kidijitali utarahisisha lengo la SACID la kutoa taarifa mapema na kutafuta na kutekeleza kwa wakati suluhisho la tatizo husika.
Moja ya ajenda zilizokuwepo ni suala hili la mkutano wa leo ambao wataalamu hawa ambao wanatusaidia kudevelop hizi ICT tools kwa ajili ya kuweza kudetect magonjwa kwa wakati, kuripoti kwa wakati na hatimaye kuweza kuchukua hatua mwafaka kwa wakati.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa SACIDS Profesa Mark Rweyemamu alisema lengo la mradi ni kufikia hatua ambayo Afrika yenye afya inafanikiwa na kufikiwa kwa kutumia utaalamu wa mawasiliano ya kidijitali, ambapo jamii ikiwa huko huko kijijini itasema tatizo na wataalamu watashughulikia kwa haraka.